Hospitali imeamriwa kulipa bilioni 1.3 NSSF za watumishi.
Mm?
Wewe ulifanya mjanja ukawa uwasilishi mzigo.
Mm.
Na hizo taasisi ziko nyingi.
Sasa kwa
Hivi kwa nini
Taasisi
nini?
hawapeleki?
Unajua hii ni hela ambayo mnamkata kabisa mtu.
Ha? Hela yangu Mende, hela
Kwa nini
nakwambia hivi,
yangu.
haiendi?
yani hapa itokee wizara ifuatilie kila mfanyakazi.
Kwa nini haiendi? Mm. Mm.
Bwana mzigo unaenda?
Eh.
Ujue serikalini ni ngumu
Tashikana uchawi
Kufanyaje?
kutokufikisha michango.
Ah, eh.
Sekta ya umma no problem.
No problem.
huku.
Binafsi.
Binafsi ndio tatizo sugu kuliko UTI.
Sasa
Alafu sasa kuna moja kati ya mawili chumvi hapo. Inawezekana mzigo wako wote usiende.
ndio.
Hiyo moja, lakini pili inawezekana kile unachokatwa, maana si lazima wewe 10% na mwajiri wako naye anaongeza 10%.
Basi.
Inawezekana kikapelekwa cha kwako tu, lakini cha mwajiri hakipelekwi.
Akie.
Yaani scenario mbili, aidha haiendi kabisa au inaenda yako.
Unaona bwana?
Nakwambiaje, kama anavyosema Ando, ni sugu kuliko
UTI. Maana zamani ilikuwa malaria, sasa hivi UTI.
UTI.
Sema sasa chumvi, kuna habari njema Bazembwela.
Ndio.
Na hii habari njema mkitaka kuifaudu,
Mhm.
ndio.
mfanye kumtafuta bwana mmoja anaitwa Ridhiwani Kikwete.
Mm.
Ndio, ndio.
Ndio waziri sasa hivi.
Mm.
Ridhiwani
Kipengele cha ajira pale.
Ndio.
Mm.
kaja na mwarobaini.
Na nilimsikia wiki kadhaa nyuma anatamba anasema ile sheria imepita. Sasa nikaifuatilia sheria, nilivyoisoma kuna kipengele kimoja kwamba bana wale wafanyakazi ambao wanastahili kulipwa stahiki zao, ikaonekana mwajiri hajadumbukiza, haitakiwi, yani wale waendelee kulipwa, mengine yatakuwa yanafanyika huko.
Yeah, yani
Yani mfuko ulipe hata kama kuna mapengo
Mfuko?
ulipe.
ulipe.
Unilipe mimi, alafu wewe si ndio mwajiri, mfuko utadili na wewe akupiga mnada majengo yako ama magari kufidia pale,
Yaani wao ndo wapambane sasa na waajiri. Eh. Mm.
Mbe bana.
ila mimi mtoka jasho nilipwe changu.
Bana sheria hiyo.
Imepita hiyo mabadiliko ya sheria. Imefanyika.
Bana.
Hiyo ni eneo moja hapo pamoja na mengineyo. Lakini hii kikubwa kitaka kujua vizuri tumtafute Mheshimiwa Ridhiwani, atatuelezea vizuri. Kuna nafuu kubwa sana kwenye hilo.
Ndio.
Na hilo ni eneo moja wapo. Kwa sababu Zembwela na Chumvi na Musa, niwaambie kitu very simple. Hii mifuko fedha zetu wanazalisha, wanafanyia biashara.
Ndio.
Ndio.
Fedha zetu ni kama inafanywa biashara. Ni kama vile, kwa hiyo kama kuna mapengo ama kuna mwanachama mwajiri wake hajafanya fanya vizuri, haimaanishi kwamba yule mwanachama asipate fedha kwa sababu ya tatizo la mwajiri.
Ndio.
Mfuko hauwezi kusema hatuwezi kukulipa wewe. Mfuko hela inayo. Siku zote mfuko unakuwa na nini?
Na mpunga ndio.
Na mpunga wa kutosha. Yaani ukiangalia kwa jicho la tatu, mfuko ni kama vile kwa mbali inataka kufanana na makampuni ya bima. Yaani yule anayehitaji, usiseme kwamba vinginevyo, mpunga ufanye nini upo.
Upo
Kwa hiyo hawa fedha zetu wanazifanyia kazi. Zile za Zembwela ambaye anafanya ukamilifu au na wengine.
Ndio.
Lakini mimi mwajiri wangu japokuwa ni mwanachama, kama hafanyi vizuri basi nisiadhibiwe kwa kosa la mwajiri wangu.
Sasa.
Mimi ni mwanachama, nyinyi kama mfuko mtuangalie katika level hii.
Moja.
moja.
Afu vile vile kingine Zembwela na Chumvi hapo hapo.
Sasa hivi.
Sheria mnayo nyinyi na kanuni taratibu mnazo nyinyi na meno yote mnayo nyinyi.
Nyinyi.
Kulikoni mnashindwa kumkaba mwajiri kila wakati anapokuwa aleti hiyo mpaka hadi ifikie hapa?
Mwajiri. Umeona sasa?
Mimi ningekuwa
Ehe.
Yaani miaka 14 Hando kafanya kazi kule
sileti vipi?
Eh, mpaka leo Dusko.
mpaka niko, yaani unaweza kushangaa sasa hivi niko huku. Kule nilipoanzia ukachunguza ukashangaa hawajajaza.
Bwana.
Umeona?
Na mimi niko huku sasa hivi.
Eh.
Kule miaka 18 sijui kule.
Eh.
Unaweza kushangaa kuna mapengo kule.
Bwana.
Si unanielewa?
Ndio.
Alafu sheria wanazo wao, wao ndio kila kitu.
Sasa inawezekana vipi? Alafu kila kitu mlikuwa wapi siku zote?
Alafu wewe ukidai wanakuandikia kimemo, rudi kule
Wanakurudisha kule.
Eh.
kamwambie mwajiri wako
Mwajiri wako akamilishe hii.
Hiyo
akamilishe hii.
Yaani nyinyi mnavyoona mwajiri haleti, kwa nini pale pale msicharuke naye?
sio kazi.
Msidili naye.
Kwa nini?
Miezi miwili tu au ya tatu.
Eh.
Bwana mbona ule?
Sasa Gerard, kuna nyepe nyepe hizi, nyepe nyepe hizi ya kwamba wanavyofuatilia kwenda kwa mwajiri, mwajiri akifika akiona kwamba ana wafanyakazi wake hajaweka, ambia wewe, oya.
Tulia wewe.
Yule mfuatiliaji yule.
Eh, yule mfuatiliaji yule, ambia kausha.
Ya kaki. Ya kaki.
Nyepe nyepe hiyo.
Nyepe nyepe hiyo, kausha.
Bwana wewe.
Ikausha manake ya kaki.
Na hiyo mkono unakuwa, mkono huo
Eh.
Ndio
Eh.
unakuwa
Eh,
maana
huonekani huo.
eh, kausha.
Wanaondokaga.
Eh.
kuna jamaa zangu wafuatiliaji muda mwingi wako baa tu.
Basi. Basi.